Jina naitwa Fatina Joseph, nimetokea Moshi Bomang'ombe.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la masikio ambalo limenisumbua ndani ya miaka 3 sasa hivi.
Mm.
Nilikuwa na mapepo nadondoka na masikio yakawa yameziba, nikawa sisikii.
Mm.
Lakini sasa hivi napenda kushukuru mpaka dakika hii nimekuja hapa nimeombewa.
Mm.
Sasa hivi sidondoki tena na nasikia kidogo.
Mm.
Nashukuru kwa sababu kwa sisikii kabisa, lakini mpaka sasa hivi yamefunguka, nasikia.
Kwa sasa hii nasikia. Pigia Yesu makofi ya shangwe jamani. Kutoka Boma Ng'ombe. Wewe unakaa tu hapa hivi unaendelea kuzurura zurura na unakaa unashindwa kutulia kanisani. Ehe, umesema umeteseka kwa miaka mingapi?
Sasa hivi baki muhurumu ambao ndio uliobaki ndani ya masikio, lakini kusikia sasa hivi naweza, mpaka sasa hivi ninapoongea nawasikia. Na sehemu kama hii nilikuwa siwezi kwenda.
Mm.
Nilikuwa natamani nikae sehemu ambayo pamechimbwa shimo niingizwe ndani yake, pawekwe mfuniko nisisikie kitu cha aina yoyote.
Eh.
Lakini sasa hivi nashukuru nimeweka sehemu kama hii naweza kukaa na naweza kusikia maneno machache, na wakati nilikuwa sipo hivyo, nilikuwa siwezi kusikia kitu cha aina yoyote kile hata ukiongea mtumishi.
Jamani. Kisha useme Mungu hayupo. Mungu yupo. Ongezea makofi ya shangwe. Asisikie sauti yoyote wala kelele yoyote. Lakini saa hiyo ujue masikio hayasikii. Na bado anatamani awe heshimu. Manake ni roho ya mauti ilikuwa inamfuata. Sawa? Haya, njoo sasa tutoe hiyo na muungurumo. Rudi Boma Ng'ombe salama. Si ndio vile? Malizie kabisa. Kuanzia leo uwe huru na usiteseke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante. Amen. Baada ya siku 3 kila kitu kitakuwa kimesawa na masikio yatakuwa yamefunguka yote. Sawa? Siku ngapi? 3. Anza kuhesabu kuanzia leo. Sawa? Haya. Maisha hiyo.